Na huyu Mkristo anataka kwenda kuomba Mungu.
Sasa hiyo ni shida yote.
Ngoja, huyu Mkristo ni anaangalia ni kwamba asiwe na roho chafu, asiwe na shida na ndugu yake, asiwe na matukano, asiwe na usherati. Na huyu naye anajiangalia asinyambe, anajiangalia asikojoe, asijikojolee.
Sa,
Sasa hawa watu wawili, wewe unafikiria ni gani anaabudu Mungu?
eh?
Huyu ambaye hanyambi, huyu ambaye hajikojolei, huyu ambaye hana mavi, huyu ambaye hana janaba, ama huyu ambaye hana roho mbaya, huyu ambaye sasa mtu wa Mungu ni gani? Ask yourself.
Wakristo roho zao mbaya,
Ni gani? Ni nani ambaye wa Mungu?
Unajua jamani, yeye hamjamuelewa Jose. Hamjamuelewa Jose kabisa. Mimi nimemuelewa kabisa vizuri. Jose, mimi nimekuelewa.
Na
Kwa hivyo wewe ukiwa umejipaka mavi, umekojoa, una janaba, unaenda ni wewe ni mtu wa Mungu, si ndio?
ukiwa na janaba umejikojolea, lakini uko na roho nzuri, uko na heshima, uko na furaha na watu, wewe ni mtu wa Mungu.
Jose. Sasa wewe utajuaje? Utajuaje? Unajuaje?
Na huyu naye ni muuaji.
Unajuaje? How do you know? How do you know?
Angalia, muuaji, mwizi, lakini hajanyamba, hajakujivunia, hana makojo, huyu anakubaliwa kusali, masala yake inakubalika. Hizi ni mambo ya mwanadamu bwana.
Jose, unajua umekwenda vitu ambazo ziko dipa na sitaki kuingilia huko. Kwa sababu ngoja, kwa sababu kwanza Muislamu anaambiwa yauma la yanfau malun wala banun.
Tuingie huko.
Mwalimu wangu nifungulie sura 26 ya 88. Yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Muislamu hakuangi na roho mbaya, na ndio maana maskini wa Kikristo wanazunguka hapa wakiomba juu, wanajua Waislamu ni watu roho safi. Umesha kuona maskini anaenda kanisani, mlango ya kanisa anaomba?
hata mmoja,
26 38 mwalimu.
Hawa watu si ni hao tu wanaenda State House kufanya ibada na uchaguzi wa riba.
roho zao chafu. Ndio hiyo,
Si hawa ndio wameua watu 2007 huko kanisani na wanajifanya watu wa Mungu. Waislamu hawajai kufika vitu kama hizo.
wanahonga majaji.
Sisi tunaona hawa watu wanatumia uchawi, hawa mapasta wanafanya miujiza, wamefunga hirizi, na tutasema hatuogopi yoyote.
29 26
88.
88.
88
Sasa jamani, mambo ya roho anayejua ni Mwenyezi Mungu. Mtume akasema alhasad, hasad inakula mali amali ya mtu, inakula vitendo vya mtu mzuri kama vile moto unaokula nyasi zilizokanika. Muislamu hakubaliwi kuwa na roho mbaya. Muislamu akaambiwa ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, aseme kul a'udhu birabbil min shari wa min shari wa min shari nafadhati wa min shari hasidin idha hasada, na kujikinga na mtu ambaye anahusudu mwenye kuhusudu. Na Waislamu duniani wanajulikana ndio watu roho safi, kalbi salim. Kwa hivyo Muislamu anaanza tohara ya moyo wake kwanza, anatoa mtu asa kwanza ameniambia mtu aliyebeba shirki anamuita Yesu Mungu, anaita mtoto wa Mungu, anaita Yesu Mungu, anasema Mungu ni watatu kama Sadagesi. Huyu ndio mtu najisi, na Qur'ani imekubali kwa maneno yake kile kilichoko katika moyo wa mtu. Mwalimu, kwanza nisomee hiyo, alafu nipigie sura ya 6, sura ya 9 aya 6 baada ya kumaliza hii.
Inasema mwalimu,
Innamal mushrikuna najas, washirikina wote ni najisi, roho zao ni chafu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Eh? Sio pisi ndogo,
Lakini Waislamu ni qalbi salim.
inasema
Waislamu wanajulikana kwa ukarimu wao, wanajulikana.
sio mbaya.
haya mwalimu, inasema siku ambayo hayatawafaa mali wala watoto isipokuwa mwenye kuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo safi.
Inasemaje? Unaona, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha qalbi salim. Huyu ndio Muislamu aliyefaulu, ndio kalbi. Na Muislamu ameambiwa asihusudu. Leo hata shekhe alikuwa anatoa mawaida, anasema tusitenganiane udui, tusipatianeni migongo, tusiwe na husda. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani akisimama watu wanamsikiza? Kwa nini mimi nikisimama? Hiyo ni neema amempa Mwenyezi Mungu. Tusifanye uhasidi, tusifanye chuki, tusigudhiane, tusaidianeni katika mambo ya birri wa takwa, wala sio mambo ya uchafu na vitu vingine. Na Muislamu duniani peke yake ndio ana kalbi salimu, kalbi yake imejengwa juu ya la ilaha. Lakini waliobaki wengine, maana nimekwambia usiende huko. 6 Qurani 9:6
Qur'ani 9:6 inasema
inasemaje? Qurani 9. Washirikina wote kina Jose na wenzake wote najisi, roho zao chafu, najisi.
9:6. Haya mwalimu wangu hapa, Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili
Hebu niangalie ni ngapi? Ni 5. Innamal mushrikuna najasu, hapo hapo.
5:9-5 inasema
28. Very good. Ndio, mwalimu wangu yuko hapo.
Aya 9:28 inasema, enyi mlioamini, hakika washirikina ni najis, kwa hivyo wasiukaribie huo msikiti mtukufu baada ya mwaka wao huu.
Najuanga kwa ndio. Umeona? Mtu akaona basi tosha hapo. Kwa hivyo washirikina wote ni najisi. Hata Joseph ni najisi, anashiriki juu yake. Anasema Yesu Mungu, Yesu mtoto wa Mungu, anaamini na uungu utatu. Kwa hivyo mtu yote aliyebeba shirki, kalbi yake ni chafu, ni najisi. Lakini Muislamu ni mtu ambaye amebeba tauhidi, la ilaha, kalbi yake ni safi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ametuadarisha na ametufundisha tusikuwe na uhasidi, tusichukiane, tusibughudhiane, tusijengeaneni uadui, tuwe ni watu ambaye tunapendana. Akasema Mtume Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu akhihi ma yuhibbu linafsi, hatakuwa muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Inaonesha vipi? Na uhasidi ni kitu ambacho hakikubaliki kivyo vyote katika Uislamu. Muislamu ambaye ni hasidi, amali yake ni haban manthura, hana chochote, asali, afunge, aende, maadamu ana roho mbaya ya uhasidi, hakuna amali yake inakubalika kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu lazima achunge kalbi yake iwe safi, kwanza iwe safi juu ya tauhidi, iwe na mapenzi na mahaba juu ya Mwenyezi Mungu, na iwe na mahaba na mapenzi juu ya Waislamu wenzake. Iwe hana hawasidi, mtu amepewa chochote ashukuru. Ndio Uislamu. Mpe Jose ajieleze. Swali lingine Jose, naona hilo limeeleweka.
Imeeleweka, lakini haitafanya mkojo isiwe najisi, haitafanya kunyamba kusiwe najisi, na haitafanya maombi ya mtu amejikojolea yakubalike vile umesema, lakini haitabadilisha hadithi za Mtume.
Hiyo kunyamba sio najisi.
Hadithi zitabakia hivyo hivyo, na vitu ambavyo ni najisi kwa Muislamu zitabakia ni najisi za kimwili, na vitu ambavyo ni najisi kwa Biblia zitabakia ni najisi za kiroho, vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hivyo
Lakini Jose, hata Biblia imesema ukienda choo utawadhe kwingine. Sheria ya jinsi ya mwili ni kula na kunywa. Kwa hivyo unafaa utawadhe mbele.
aya ngapi?
Mpe huyo Waibrania 8:18.
Aya ngapi? Aya ngapi?
Hatubahatishi sisi. Na 23 Kumbukumbu la Torati mstari wa 9. Hatubahatishi hapo. Hapa kazi yetu ndio hiyo. Waibrania 10:8 soma. Hatubahatishi hapo. Kazi yetu kusoma.
Haya mwalimu, 10:8 inasema hapo juu asemapo agano, maana hili
Inasemaje? Sharti utawadhe. Na Mungu amesema mnaposimama ili mkasali. Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, Mungu mwenye haki. Tawadheni, osheni nyuso zenu, mikono yenu, miguu yenu, pakeni vichwa maji, amrini amri ya Mungu mkitaka kusali. Ukienda haja umeambiwa ujioshe, ujitahirishe na uchunge nguo zako zisiangukiwe na najisi. Mambo ya kalbi ya mtu kuwa na roho mbaya na nini, hiyo ni mambo anayejua Mwenyezi Mungu. Na Uislamu ndio dini peke yake imefundisha watu kuwa kalbi salimu, watu wawe na mioyo safi, haina chuki, haina bughdha, mambo ya aini, jicho kutizama watu kwa husda. Ukiona kitu, Uislamu peke yake ndio umetufundisha tuseme mashaallah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Mashaallah. Ukiona kitu kizuri mwenzako amepewa, mashaallah, amevaa nguo mzuri, mashaallah, anaendesha gari mzuri, mashaallah, amejenga nyumba mzuri, mashaallah. Angalia mashaallah, wenzetu hawana, hawa ndio wana roho mbaya najisi. Mungu amesema ni washirikina, roho zao mbaya sana. Lakini Muislamu ni mtu anaambiwa aseme mashaallah. Ameona viatu mzuri, mashaallah. Anaona mwenzake na simu nzuri, mashaallah. Ameona mwenzake ana watoto wazuri, wamehifadhi Qur'ani, wanasoma vizuri shule, wanafanya vizuri madarasa, wanafanya vizuri, anasema mashaallah. Hawa wana mashaallah. Unasikia mtu, hawa ni watoto wako. Ukiona mtu amekwambia, hawa ni watoto wako, ameshakumalizia. Hawa ndo kazi yao. Yes, hii gari ni yako. Hii gari ni yako. Hawa ni mahasidi, wamekumaliza. Soma kul a'udhu birabbil falaq 32, ujikinge nao na usomee ndani ya maji na utawali. Ati wewe unaishi wapi? Naishi Lavington. Wewe Salim unaishi Lavington. Ati wewe unahubiri hapa Islam Islam. La, amekumaliza. Hawa ni mahasidi, hawana mashaallah. Ni neno gani wakiona kitu kizuri wamefundishwa waseme? Kulta mashaallah, Qur'ani inatueleza. Wao wana nini ya kusema? Sasa nani najisi?
Soma mwalimu wangu, umeipata Ali?
Na bado tunakaa na najis karibu.
Umeona? Songa songa kidogo. Songa kidogo. Songa kidogo.
Ni 9:10.
Ni 9:10. Yes, very good.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili,
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji.
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Ukishakula umeshakunywa, tunajua watu, Biblia inatumia lugha ya heshima. Ukishakula umekunywa umeshiba, unajua kitu gani kitafuata. Kutafuata mkojo, kutafuata choo kubwa. Kwa hivyo sheria ya jinsi ya mwili ni kula na kunywa, kisha
Kutawadha kwingine kwingine.
kutawadha kwingine kwingine.
Hawangetaja ni bahari yake. Wanasema tu kwingine kwingine. Wewe usubiri.
Sasa yeye atake jamani, mpe maiki aseme anachotaka kusema, lakini tumeelewa
Hiyo aya imesema hizi ni sheria za jinsi ya nini?
ya mwili.
Sasa sisi tunazungumzia kitu ambacho kinafanya roho yako, sheria ya kiroho.
Imesema Jose, sikiza.
Hii ni mambo ya mwili,
Ikasema jinsi, sheria ya jinsi kukula, ngoja, kukula na kufanya,
ya kimwili. Kwa hivyo ukikula na unaenda choo, ukioga,
ukikunywa na ufanyeje?
ukikunywa na umekula na ukakojoa ukaenda choo na ukaoga, hiyo ni sheria ya kimwili.
Na unafanyeje?
Ama
Sio kuoga. Ikasema inawaza wapi na wapi?
ukatawadha, kutawadha kwingine na kwingine.
Mbele na ya jinsi ya mwili.
Hiyo ni sheria ya nini? Ya mwili. Hiyo haina uhusiano na maombi. Inazuia maombi. Maombi namna gani?
Jose, mpe huyo kitabu cha Walawi.
Inazuiaje maombi?
Walawi, mambo ya Walawi kama sijakosea.
Wewe kaa tu hivyo, usitawadhe, kaa hivyo, utakutana na Mungu ukiwa hivyo.
Usitakatawadhe. Akaweka maji ili Haruna na wanao wanapoingia watawadhe.
Hiyo ni Kutoka.
Kutoka, very good. Kutoka.
Ile maandiko ya mwanzo mwanzo. Wewe nyamaza wewe. Wewe tunatembeaga na yako imekaukia kwa wewe to wewe wacha. Kutoka 30.
Ni Kutoka, very good. Changamka. Abasi aisia hapo ni ya gani? Ndio hivyo ameni.
Kutoka 34:7, 37.
37, very good.
Hiyo siwezi kuisahau.
Umeona eh?
Ndio tuliweza kujifundisha nayo, tunafuata mapasta kanisani. Yesu aliingia msikitini kutawadha sifa yake ni basi.
Na Yesu pia, mimi ninashangaa huyu jamaa anang'ang'ania, na Yesu mwenyewe amefundisha kutawadha. Wacha nitembee katika hiyo viwanja, alafu tuone kutawadha maana yake nini. Twende mwalimu.
Wewe najis, nyamaza na ukae vizuri. Kutoka 30:17.
Inasemaje?
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba na tako lake la shaba.
fanya birika lake la tako na shaba lake la tako.
Si shaba la tako wewe nawe ni nini? Wamekukorofisha mpaka.
Ndio sawa.
Hakuna nini shaba la tako.
Soma vile imeandikwa.
Nimeendako sijampatako hiyo hakuna.
Ndio.
Yaani utengeneze nini? Birika la shaba na tako la hilo shaba na tako la hilo birika liwe la shaba pia.
Birika. Si ndio nimesema hivyo eh?
Hilo kadi moja hilo.
Ndio.
Ili kuogea.
Ili kuogea.
Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu.
Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu.
Hapa ingesema tishu, lakini nasema nawe utalitia maji. Sio utaweka tishu. Nawe utaliweka maji.
Nawe utaiweka maji.
Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Sikizeni, na Haruna na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania
Wapo waingiapo neema ya kukutania,
watajiosha kwa maji.
watajiosha kwa maji. Kwa hivyo unapokwenda mbele, kwani hiyo hema ilikuwa ina maana gani? Ni mahali Haruna, kwa sababu Haruna alikuwa the high priest. Yeye ndiye alikuwa mhubiri, the high priest, yeye alikuwa shekha, imamu wa msikiti au wa temple au wa hiyo hema, kwa sababu alikuwa katika safari. Wakaweka maji kwenye mlango wa hema ya kukutania. Haruna na wanawe anapokwenda kufanya kazi ya ministry ya upriest, anaosha mikono, anaosha miguu, anaingia sehemu ya nini? Ya ibada. Kwa nini Mungu hakumwambia wewe kwanza angalia roho yako? Ndio unaona Wakristo wakabadilisha. Musa aliambiwa, ya Musa, wewe mahali uliosimama ni mahali patakatifu, toa viatu vyako miguuni mwako. Wakaanza kuimba ni viatu ya miguu ya roho, ni viatu ya mguu hawa hawa. Mungu anamwambia Musa, toa viatu mguuni mwako. Viatu, sehemu uliyosimama ni nchi takatifu. Wakaanza kuimba Wakristo ati ni viatu ya roho. Kwani roho inabanga na mangapi ya viatu? Yaani Wakristo kila kitu ya Mungu wameibadilisha. Mwalimu wangu, tembea katika viwanja 13:5 kitabu cha Yohana.
Naam.
Yesu naye anafundisha kutawadha. Alafu tuone nini maana ya kutawadha.
Huyu naye ati anataka tumletee mamvuli.
Huyu
Ananiuliza mbona hamna mamvuli? Mimi nanyeshewa, angalia vya. Ata
mavuli iko kubwa sana. Twende. Mwalimu wangu Ali, tembe.
baada ya kukuletea mamvuli mimi nakutimua hapa.
13:5.
Anza.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio. Ehe. Twende.
Hivyo iwaja kwa Simon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Ehe. Ndio. Bwana. Ehe.
Yesu akamwambia, nifanyalo hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ehe.
Yesu Hivyo iwaja kwa Simon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Petro.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Petro anakataa kutawadha na Bwana Yesu, kitendo anachowafundisha. Twende tusikie mafundisho ya mbele.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami.
Ehe. Kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Simon Petro akamwambia, Bwana,
Simon Petro alipogundua kwa Yesu anamtenga hata kuwa na uhusiano na Bwana Yesu, Petro akamwambia, Bwana, Petro huyo ni Muislamu anasilimu sasa.
Bwana, si miguu yangu tu,
Petro hapo akasilimu, akasema, Bwana, si mikono yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, yule ambaye ameshakwisha kuoga, amejiclean maji, ameenda ametoa janaba, ametoa jasho la kawaida, ametoa janaba. Yeye aliyekwisha kuoga
hana haja ya kuoga tena ila kutawadha,
hana haja ya kuoga isipokuwa kutawadha, bali yeye yu msafi mwili wote.
bali msafi mwili wote.
Kwa hivyo Yesu anafundisha watu kutawadha. Kwa nini? Sababu gani watu watawadhe? Kuna ishu gani mpaka uoshe mikono, uso na miguu? Hebu mpigie nyuma ya Biblia aone neno kutawadha manake nini? Na ndio Biblia imefundisha. Sasa nyinyi Wakristo muendelee kupinga kwa sababu nyinyi ni wapinzani wa Mungu. Ndio unaona hata Waluhya walitengeneza kanisa inaitwa PAG, People Against God. Endeleeni, hiyo ni freedom yenu.
Alafu anapiga drama ingine, namwambia urongo mtupu. Mtupu mtupu. Sasa hiyo anaelekea huko Shamakhokho.
Twende mwalimu wangu, kutawadha manake nini?
Tawadha ndio naiangalia mwalimu.
Inasemaje?
Wewe nyamaza wewe.
Jamani, sisi kazi yetu kufikisha. Sasa Yusufu alete ile matope, anataka ulete ulimwengu uone, iwekwe kwenye internet, waonekane watu wa Kristo ni sampuli gani na akili yao inafika wapi na namna wanapenda kubadilisha maandiko ya Mungu. Mambo ya roho, yasalunaka anir ruh kul ruhu min amri rabbi. Wanakuuliza habari za roho. Roho ni jambo lilohusikana na Mwenyezi Mungu. Hatukupewa elimu isipokuwa ndogo. Mambo ya roho ni safi, ni mbaya, ni najisi. Hiyo sasa wewe unajuaje? Hiyo ni kazi ya Mungu, atakwenda kuhukumu watu. Hata malaika hawajui kilichoko katika moyo wa mtu illa Rabbul Alamin. Hakuna mtu anayejua kilichoko. Jamani, kuna mtu anajua hapa kilichoko kwenye roho za mtu? Wakristo hawa, ati Wakristo wanaenda na mikojo na mavi, eti roho zao ni safi. Hawa na roho safi? Watu wameiba nchi. Watu majambazi wa pikipiki kila siku wanatuibia masimu, wakuwe na roho safi hawa? Acheni bana hiyo. Tufanyeni, acheni kutufanya wajinga. Majela zimejaa huko, nenda wezi, vibaka wenyewe hizi, majambazi wanavunja maduka za watu kila siku, wawe na roho safi? Mapasta juzi wameongwaongwa hapa pesa na wanasiasa, umeona vile wamefanya nchi, wawe na roho safi hawa? Hata kama mbinguni iko ng'o, hawezi kuona. Acheni hiyo mambo yenu bana.
Tawadha.
Hakuna watu corrupt. Na jana niliwakia hapa, Museveni anasema hawa ni watu hatari, walimua hata Yesu wao.
Tawadha.
Nafikiri hawa watu ni wazuri hao?
Tawadha
Hawa ni minafikuni wakubwa sana. Tawadha.
Maana yake nawa au oga mbele ya kusali au kabla ya kusali.
Ehe, ndio Unaona, Biblia ikaweza wazi neno kutawadha, ambaye waliambiwa wana wa kina Haruna na Yesu akafundisha na Musa akafundisha na Mtume Muhammad akafundisha kutawadha, maana yake ni kunawa, kuoga mbele ya kusali, is to wash, to clean before your prayers. Sio sisi tunasema, ni maandiko. Mpe Yusufu apinge sasa, motoni aende.
Nawakumbusha kesho kuna mkutano pale 8th Street na kwa hall pale 8th Street kuanzia saa 8 mpaka saa 10.
Wapi? Ndio. Ehe.
Huyu Salim kusulubiwa kwa Yesu Kristo.
Mada ni gani? Mada ni gani?
Salim na Abbas watakuwa wanapambana na Jared, Professor Jared. Kwa hivyo nawakaribisha kesho 8th Street karibu na msikiti wa 8th Street pale.
Ndio. Asante. Na mimi nipe dakika moja niongee na Waislamu kidogo.
Na watu wa hekaluni watakuwa wengi. Salim, nitaomba tu niondoke kidogo. Nimeitwa. Na namalizia hapa.
Ni sawa, hakuna shida.
Namalizia hapa.
86.
Jambo ambalo
Waislamu tumekuja lini? Kenya is an official, Islam is the official religion of this country without shame, fear or contradiction.
Hata ukienda State House, kabla hawajahamisha State House ya Tanzania kupeleka Morogoro, nenda State House ya Dar es Salaam utaona imeandikwa nini hapo juu. Hiyo acheni kuleta hivi, tunajibabaisha babaisha. Watu wageni tumewakaribisha, Wakristo tumewakaribisha Kenya, alafu wanajifanya nchi ni yao. Yaani mgeni unamkaribisha kwako, alafu anachukua bedroom yako. Inna lillahi. Ni ukweli tuseme, and no apology. This is our country and we have no apology to anybody. Kama yupo mtu ana maneno anipigie simu, hata kama ni Pangani nitakuja. This is our country and we are not ashamed and we don't have apology. Hata pesa za Kenya zimeandikwa na lugha ya Kiarabu, alafu unakuja kutuambia za Christian country. Ulitoa wapi? Nani? Mimi natoa challenge. Niko tayari nifungwe miaka 100 au niko tayari nilipe faini yote. Mtu mmoja anionyeshe kanisa ina miaka 150 Kenya. Only one person. Anitajie kanisa ambayo ina miaka 100. Mimi nimtajie msikiti ambao una miaka 1400. Wacha hata hapa ile msikiti Nuru ya Wajir ina miaka ngapi?
300.
Eh?
300.
300. Ile msikiti ya Wajir Masjid Nuru ina miaka ngapi? Hakuna kanisa Kenya ina miaka 50, 150.
Kuna ingine Kikampala ina miaka 1000.
Tuacheni ujinga bana. Sisi Waislamu tuache ujinga. Lazima tuzungumze. Tunajikaa hivi tunajifanya kama sisi ni second citizen.
Sasa huyu ameua angepeana maiki ningeua.
We are not second, hatuna apology.
Na sina fare la.
Sisi ni Wakenya na hatuna kusema tafadhali. Hii nchi ni yetu. And that is a fact and we fear nobody without fear or contradiction. Na mkitaka kufunga hii misikiti na miaka 200 na hakuna kanisa, wallahi kasam billah, ndani ya Kenya kuna kanisa ina miaka 150, hakuna.
Lakini hata hii maneno yake.
Alafu watu wanakuja kutubabaisha. Sisi hatubabaiki, tafuteni watu ambao hawajui Kenya waambie. Lakini hata ukiangalia pesa za kwanza ambazo tunazo nyumbani na ziko Central Bank na zimewekwa kwenye National Archive na Museum, zina pesa za Kenya za kwanza zimeandikwa na Kiarabu, shilingi 100, shilingi 20, shilingi 10 na shilingi 5 kwa maandishi ya Kiarabu. Wazungu walikuja wakakuta Waislamu wako katika nchi. Kina Said, kina Vasco da Gama wakija mwaka wa 1400 walikuta kina Said Said ndio walikuwa watawala.
Ndio wakabadilisha wakaleta hii.
Ndio wakabadilisha. Hii ni ya 1978. Ile pesa zilifuata ya Gatonga huko na ningejua ningebeba. Hizi za 1978 kabla hizi pesa hazijabadilishwa 1978 pesa zilikuwa zimeandikwa na Kiarabu shilingi 10.
Iko Ikra, wakitaka tunaenda kuwaletea, iko radio Ikra hiyo 100 imeandikwa kwa Kiarabu, mimi nime
Na hata miziko hata mimi naye nyumbani. Hii kabla hawajabadilisha, iangalieni ya Mzee Kenyatta 1970 kabla isibadilishwe hizi pesa. Hii kwanza ilikuwa ni baada ya Mzee Kenyatta kufa.
1978 nikiwa form 1.
Hii ni Julai. Alikuwa bado Mzee Kenyatta hajakufa. Alikuwa bado yuko hai, baba ya Uhuru Kenyatta. Alafu ndio wakabadilisha hii ya Moi wakaleta masikio ya ndovu. Hii naye ni ya lini? Ya 19. Ali hizi vitu ungeweka mizuri, hata ungefanya lamination.
Niko nazo 40, wewe lete.
Uko nazo nyinyi?
Wewe wacha tu.
Jamani, kwa hivyo sisi tunatoa kitu nayo dalili, sio mambo ya kusema sema. Hatusemi tu kwa kujigamba, tunasema kwa uhakika.
Hata hii.
Kenya ni nchi ya Waislamu na the only official religion ya hii nchi ni dini gani? Uislamu. Ndio maana tuna mambo ya chief kadhi. Chief kadhi ako kwa katiba, hayuko? Mumesikia Wakristo na kadhi? Alafu mtu anakuja kusema is a Christian nation. Subutu. Mtoe wapi? Tunasema jua linawaka mtadu. Makadhi wako wanalipwa mshahara na serikali ya Kenya. Ukitaka kujua official dini rasmi ya Jamhuri ya Kenya ni Uislamu. Jamani, msione waoga. Naona kuna watu wengine kama wewe mwoga, ondoka nenda. Kwani mimi nasema si wakadhi wako kwenye katiba, kuna chief kadhi na kuna makaunti wakadhi wako, na hata wetu wa Nairobi yako hapa hili, na ni wa serikali na wanalipwa na pesa ya serikali. Mbona mabishop hawalipwi na serikali eh? Wanalipwa na serikali? Wao kazi yao kusema ingia ingia we mmoja wa kondoo, alafu anakwambia funga macho tuone. Mpe huyo aulize swali. Endeleeni kuwa makondoo. Hatuwezi kuwa kondoo, hatuwezi kuwa kondoo, tumekataa. Sisi tuna akili zetu timamu, na sisi tunatembeanga na akili zetu, na ukituletea mambo haiko kwa Qurani na hadithi, wewe utajua. Muulize yule jamaa wa Somalia alitengeneza picha ya Mtume Muhammad akawa anaambia watu wakuje kuona. Muulize fate yake ilikuwaje? Sasa yako akhera. Cheza wewe na watu. Alitengeneza ati picha ya Mtume Muhammad. Anatengeneza picha ya Mtume, anafanya makejeli. Wacha watu waache kumkejeli. Mtume afanyiwi kejeli. Eh?
Daudi akachukua wake zake, Samueli 2:11 mpaka
Eh.
13. Samueli akachukua wake zake wawili akapanda mpaka mlima mtakatifu kwa Mungu, akasujudu, akawa anaongea na Mungu hali Daudi ameweka uso wake chini. Soma.
Haya mwalimu, Kutoka 34:8.
Inasemaje?
Haya, Musa akafanya karaka,
Musa, Allahu Akbar, akafanya karaka. Karaka ni hii, au Waislamu kwa Kiarabu tunasema rukuu.
Rukuu,
Endelea.
akainamisha kichwa chake chini
Angalia, akainamisha kichwa chake ndivyo kumenyesha hata nchi wapi?
hata nchi, akasujudu.
Ehe. Unaona, and he fell on his face to the ground and prayed and worshipped. So the true worship ni kuweka paji la uso kwenye chini. Na kwa nini Mwenyezi Mungu awalazimishe wanadamu wamwabudu kwa kuweka uso wao chini? Kwa sababu sehemu ambayo ni nzuri, the beautiful part of a human being, ni hiki kichwa ambacho kimebeba five common sense. Mwenyezi Mungu anataka umshukuru kwa ile neema aliyokupa. Hiki kichwa ndio kinaendesha hiyo mwili yote. Hata hiyo damu inayopiga katika roho inapitia kwenye bongo. Mpe.
Mwalimu, mimi sijakataa kusujudu, huku nielewa. Kusujudu kulingana na Biblia, juu hata ni Biblia inafundisha kuhusu kusujudu. Nadhani Korani hakuna mambo. Hata kwa Korani hakuna mahali nimeiona Musa hata Yesu akisujudu. Biblia ndio inafundisha hiyo mambo. Kusujudu kwa Biblia imekubalika, tunafanya. Hii ya magoti, ukiweka magoti kusimama imekubalika.
Mimi sijakuuliza kile. Unajua kuna
Sasa wacha nikuambie ile kitu kitu muhimu ni communication yako na Mungu iko aje?
Kirega kuna mahali hatuelewani. Ni lazima
Ni kujifanya ama ni moyo imenyenyekea? Najua kusujudu kulingana na Biblia ni kunyenyekea. Unaweza weka hiyo magoti, unaweza inamisha kichwa, zote zimekubalika na Biblia.
kati ya yeye na malaika nani mkweli?
Zote zimekubalika si hata
Wewe na malaika nani mkweli?
Biblia ndio kweli.
Biblia ndio kweli. Kitabu cha mwisho nani wewe? Jina yake nani wewe? Mwalimu wangu. Wewe.
Niite Bashir.
Bashir, kitabu cha mwisho angalia sura ya 14 mstari wa 6.
Yeah.
Tumalize kesi. Hiyo injili aliyokuja nayo ya milele ndio hii Qur'ani. Sikiza watu wanafaa kufanya nini. Huyu ni malaika na Biblia ni kweli. Nyinyi mnapenda kuweka hapa kwa kapu. Kutembea na Yesu.
Haya mwalimu.
Mimi napenda kutembea. Kumbe umekosa fea. Alafu namsingizia Yesu.
Haya mwalimu.
Inasemaje?
Kitabu cha mwisho
Sura ya 10 nini? Sura ya 14 mstari wa 6. Ni sura sijui ni fungu.
14 mstari wa 6.
Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine. Huyu ni Yohana anapewa ufunuo.
akiruka katikati ya mbingu,
Akiruka katikati ya mbingu, anatoka mbingu, anachana mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka hii ya saba, anakuja chini.
mwenye injili ya milele,
Mwenye injili ya milele
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
awahubiri hao wakao juu ya nchi.
na kila taifa
Jamani, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kabila na lugha na jamaa.
Jamani, mshike hiyo maneno manne. Akaona malaika anaruka katikati ya mbingu na injili ya milele, the good news of the eternal life. Kila taifa, jamaa, lugha, kabila. Alafu niambie watu gani duniani wako hivyo? Wanakutana mahali moja kila mwaka, Maka huko ama msikiti ama hiyo. Watu wengine wote wamejiweka kwa mapotepote. Maliza haya. Akasema malaika huyu mwenye injili ya milele akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, ittaqullah,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
na kumtukuza Allahu Akbar,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi na maji.
Mpe. Malaika mwenye injili ya milele anarudi kusema watu wafanye nani?
Tumsujudie Mungu.
Aliyezifanya mbingu na kila kitu.
Hiyo tunaelewa yote.
Unaelewa yote, lakini huyu ni malaika na injili ya milele. Sasa wewe ukasema kupiga magoti. Kupiga magoti ni kusujudu.
Yesu si alifanya?
Sisemi hivyo, sisemi Yesu hapo.
Yesu ameifanya kwa Biblia.
Nielewe swali langu.
Sawa, sawa.
Kupiga magoti ni kusujudu.
Kusujudu ile kitu mimi najua mwalimu.
Sijakuuliza hivyo. Mbona hata Kiswahili yangu ama niongee Kikisii? Umo wako
Mwalimu,
Nakuuliza hivi, kupiga magoti ni kusujudu ndio au hapana? Si ni swali tu nyepesi, halafu nieleze. Sikatai maelezo yake, lakini nauliza swali. Kupiga magoti ni kusujudu?
Inategemea unapigia nani? Kama ni Mungu ni kusujudu.
Sijauliza hivyo. Nimekuuliza ukipiga magoti ni kusujudu?
Mimi nakwambia inategemea unapiga.
Sijakuuliza. Biblia inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake mpaka wapi?
Aha. Sawa.
Ngoja, akainamisha kichwa chake mpaka wapi?
Mpaka nini sakafu akasujudu.
Akafanyeje? Yesu akaendelea mbele mbele, akaanguka kifudifudi.
Kuanguka kifudifudi ni kuangukaje? Unaweza nifundisha
Leteni karatasi tumfundishe. Hapa naye ndio imenyesha, maisha yangu naenda kusema.
mwalimu? Kwanza hiyo ya Musa ukilingana na hiyo maandiko venye unaelezea hapo ni kama basi umepotea. Tusesema akapiga karaka akafanya nini tena?
Haya, sawa. Akaanguka kifulifuli na nitakuonesha. Nifungulie Nyakati ni 7:3.
Lakini kwa
Tusiwe tunasema maneno yetu.
Ya 7:3.
Akaanguka, Allahu Akbar, kifudifudi hata sakafuni.
Angalia vizuri.
Umeona?
Angalia vizuri. Kuwa na macho.
Wacha tu clarify na Biblia nisiwe naongea maneno yangu. Nyakati 7:3, si ndio ama ni 3:7?
3 7:3.
7:3, wa pili wa kwanza.
Wa pili.
Wa pili. Mfungulieni hiyo Nyakati. Ngoja weka hapa. Una.
Nyakati ya pili mwalimu.
Ujerera akili yake inarudi sasa. Sasa unapeleka wapi na tunafundisha? Sawa. Umeiona 3:7.
3:7.
Nyakati wa pili.
Haya mwalimu.
Nafungia kwa hii andiko kabisa.
Inasema hivi.
Watu wachukue video ndio ionekane, Biblia hiyo.
Tena akaifunikiza kwa dhahabu.
Ngapi unasoma?
3:7 3:7 iko Nyakati wa
Nyakati wa pili.
7:3. 7:3.
7:3 haya.
7:3.
7:3. Sinani.
Haya mwalimu. Inasema wakatazama wana wa Israeli wote
Very good. Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka yule moto,
uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana,
utukufu wa Mungu,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni,
wakasujudu kifulifuli hata wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Ndio unaona hata Waislamu wana kitu kinaitwa sijidatul shukuru. Mpe maji. Chukua mfuko wako. Nafikiri nimepatia ama nimekosea?
Kulingana na Biblia.